KILA KILICHO NA THAMANI KUBWA KINAPINGWA PIA KWA UKUBWA. Ukubwa wa upinzani unadhihirisha ukubwa wa kile kinachopingwa. Manake kama unapingwa na maadui, hakikisha na jua ya kwamba unabeba kitu chenye thamani kubwa kuliko wale ambao hawapingwi. Wakati wa kupingwa si wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuendelea kuchuchumilia na kuendelea kupalilia lile ambalo unalolifanya. Maana sababu ya kwanza ya adui kumpinga mtu, anapingana na kile ambacho amekibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kinachomvutia adui kukupinga ni imani yako kwa Mungu unayemwamini. Kama unamwamini Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake shetani akija kwenye maisha yako, kitu cha kwanza atakachokifanya anakupinga ili akutoe kwenye imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili atakachokifanya baada ya kukudestroy, kukuondolea imani yako kwa Mungu, anahamisha ile imani uliyokuwa nayo kwa Mungu, anaihamisha umwamini yeye. Maana yake uanze kuwategemea watu, uanze kutegemea mali, uanze kutegemea watoto, uanze kumtegemea mume, uanze kumtegemea mke wako, ama uanze kutegemea marafiki na kila chochote ulicho nacho. Na huo ndio mwanzo wa anguko la Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wote unaowaona wanategemea mali walikuwa wanamwamini Mungu, lakini shetani akawatoa kwa hila pasipo wao kuelewa, wakaanza kutegemea walivyokuwa navyo. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema, ee Yesu nisaidie. Maisha ya mwanadamu, Mungu alimuumba mtu ambaye ni roho. Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba roho. Tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26. Ni moja ya maandiko nayoyapenda sana. Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Amen. Maana yake sisi alituumba roho. Kitu cha pili alichokiumba Mungu kwa mwanadamu, alitengeneza mwili. Alipotengeneza mwili, maana yake alikuwa anatengeneza mahali ambako roho itakaa. Kwa sababu mwanadamu ataishi duniani, na duniani huku huwezi ukaishi kama hauna mwili. Maana yake sisi tusingekuwa tunaonekana kama kuumbwa kwetu kungeishia roho. Tungelikuwepo tu kama malaika walivyo, tungelikuwepo tu kama viumbe vya kiroho, creatures in the spirit vilivyo. Lakini kwa sababu Mungu alituumba roho alafu akatutengenezea mwili kutoka kwenye mavumbi. Ndio maana anasema umetoka mavumbini na utarudi mavumbini. Maana yake utarudi. Mwanadamu akifa anaoza. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura 5, anazungumzia kwa habari ule mstari wa kwanza, kwa habari ya mwili ama hekalu linaloharibika ni hili. Akasema tutapewa mwili mwingine usioharibika ambao haukutengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Sasa Mungu alipomuumba mtu, alimuumba mtu ambaye ni roho, lakini anawezaje huyu roho kuishi kwenye mwili ambaye kuishi duniani? Ikabidi amtengenezee mwili kutoka mavumbini. Maana yake huo mwili ulionao tunaoangaliana hivi ni vumbi. Usije ukajishaua mimi ni mzuri, wewe ni vumbi tu, ni udongo. Si tumetengenezwa kutoka udongoni? Lakini baada ya Mungu kuumba roho na akaupatia mwili roho, kuna kitu kingine alifanya cha tatu kinaitwa nafsi. Akampulizia mwanadamu pumzi ya uhai, akawa nafsi iliyo hai. Sasa na kuleta tu taratibu uanze kuelewa ili uone ni wapi ndoto zinaanzia na kwa nini ndoto. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ni roho, alafu kikaja mwili, alafu cha tatu kaja nafsi. Mwili ama amini roho, mwanadamu roho huyu anatembea kwa imani. Tembea yake kuona kwake ni imani. Imani ni jicho la rohoni, maanake unaona kila ambacho mwenzako haoni. There is faith kwenye macho yangu ya ndani. Kwa hiyo kutembea kwa mwanadamu huyu aliyevaa mwili, anatembea huku duniani kwa jicho la mwilini kabisa kuona. Ndio maana ukisoma ile 17 Wakorintho wa pili 5 anazungumza kwamba tunatembea kwa imani wala si kwa kuona, si ndio? Sasa huyu mwanadamu rohoni anatembea kwa imani, lakini kwenye mwili anatembea kwa macho ya damu na nyama kabisa ya kutazama. Sasa nafsi ambako ndiko kuliko na akili ya mtu ya kuweza kutambua jema na baya, ya kuweza kufanya maamuzi, hapo kwenye nafsi ndipo panapoanza kuamuru vitu, ama panapomsaidia mtu roho kuhamisha anavyoviona kwa jicho la rohoni la imani, kuvileta amsaidie mtu ambaye ni mwili, vile anavyoviona kwa imani vije kwenye mwili vitendeke kwa uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atusaidie. Mfano, unaamini kwamba nitapata pesa, ama kwa imani, kwa jina la Yesu nitakuwa tajiri. Nafsi yako, akili yako inakusaidia kudadafua, inakuambia ulichokisema unatakiwa ufanye A, B, C, D ili kile unachokiamini kitokee kwenye mwili. Ukisema nitakuwa tajiri alafu kanyamaza kimya, hauna chochote unachokifanya, maanake hautakaa uwe tajiri, pamoja na kwamba imani yako ni thabiti.